Mtazamaji, wanachama wa kampuni inayomiliki shamba la Solai Ruyobei wameonya ama wametoa wito kwa serikali kuwasaidia kumiliki shamba hilo la ekari 8,000 lililoko eneo la Oljorai huko Gilgil, kaunti ya Nakuru. Zaidi ya wanachama hao 1,500 wanadai kuwa kundi la mamia ya watu linanuia kuwafurusha wale wanaoishi kwenye shamba hilo na kutoa umiliki wa shamba hilo bila stakabadhi halisi. Musa Toroitich ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Solai amesema kundi hilo linalojiita Lari Nyakinyua linasisitiza linamiliki shamba hilo.
Mimi naitwa Musa Toroitich. Hiyo shamba ni ya kampuni inaitwa Solai Ruyobei Farm Limited. Shamba letu ni eka 8,000 na tulinunua kwa milioni 24. Baada ya kukamilisha tukapewa title deed. Na kule kuna watu ambaye wamekaa kwa shamba letu ambaye ni squatters.
Hii ndio order ambayo tumesimamisha Lari Nyakinyua wasikuja na hiyo ukali yao na wale broker ambayo wameshirikiana kutafuta kukula pesa ya watu, kwa sababu ile watu walikuja sio wale members ya Lari Nyakinyua na sio ile members ya Ruyobei. Wale ni mabrokers wamesanya pesa ya watu.